Kuna Watanzania wana mashaka na uanzishwaji wa serikali tatu zilizopendekezwa kwenye maoni ya wananchi ya katiba mpya ya Jaji Warioba. Unadhani sasa, maanake wengine wanasema kwamba kutakuwa na gharama kubwa, kutakuwa na hiki, kutakuwa na kile. Wewe unazungumziaje hili?
Kwanza tusiwasingizie wananchi, narejea tena, kwa sababu waliopendekeza serikali tatu walikuwa ni wananchi. Kwa mujibu wa takwimu ambazo alitupa Jaji Joseph Sinde Warioba wakati anawasilisha ripoti yake na rasimu ile katika Bunge Maalum la Katiba, alituambia asilimia 61 kwa upande wa Tanzania Bara ya wananchi waliotoa maoni mbele ya tume walipendekeza mfumo wa serikali tatu, na akasema asilimia 60.4 ya wananchi wa Zanzibar waliotoa maoni mbele ya tume ya Jaji Warioba walipendekeza muundo wa muungano wa mkataba ambao ulikuwa kwa tafsiri ya wao tume ilikuwa karibu zaidi na hoja ya serikali tatu kuliko kubakia na mfumo wa serikali mbili. Ndio maana wakapendekeza hilo. Kwa hivyo tukichukua hilo kwanza, linaondosha dhana kusema labda wananchi ndio wenye wasiwasi. Mimi nasema wenye wasiwasi ni wale wale Chama cha Mapinduzi kwa hofu zao za utawala kuliko wananchi. Lakini suala la gharama mimi nadhani pia linakuzwa mno katika suala hili. Kwanza, unapozungumzia serikali tatu maana yake nini katika mantiki yake? Kwanza, kwa mfano wizara za serikali, huzungumzii kuunda wizara mpya. Unazungumzia hii inayoitwa serikali ya Jamhuri ya Muungano hivi sasa, ambayo kwa maumbile yake ilivyo hivi sasa inakusanya usimamizi wa masuala ya muungano, na kwa hivyo inazo wizara za mambo ya muungano. Kwa mfano wizara ya ulinzi, wizara ya mambo ya nje, wizara ya mambo ya ndani na mambo kama hayo. Lakini vile vile inakusanya mambo ya Tanganyika ambayo si mambo ya muungano, ambayo pia inasimamiwa na serikali ya muungano. Na hapo utazikuta wizara kwa mfano ya kilimo, ya afya, ya elimu, ya sayansi teknolojia, ya nishati, ya maji na wizara nyingine kama hizo. Hii si wizara za muungano. Kwa hivyo unapoona serikali ya muungano, si kama utakuwa na serikali ya muungano ambayo ina wizara zote hizo. Hapana, utakuwa na serikali ya muungano ambayo itakuwa na wizara chache zinazosimamia na masuala ya muungano, na utakuwa na serikali ya Tanganyika ambayo itakuwa na wizara hizi hizi ambazo sasa hivi zipo, lakini sasa badala ya kuitwa wizara za muungano zitakuwa ni wizara za serikali ya Tanganyika. Kitachoongezeka ni kitu gani? Labda utakuwa na rais wa Tanganyika kama ambavyo una rais wa Zanzibar, utakuwa na waziri kiongozi au makamu wa rais kama atakavyoamua kuita wenyewe wa Tanganyika. Unazungumzia nafasi chache. Na hata tukizungumzia mabunge kwa mfano, ukitizama rasimu ya Jaji Warioba imependekeza bunge la muungano kuwa na wabunge 70 tu kutoka Tanganyika na Zanzibar ambao wataendesha mambo ya muungano. Na kwa hivyo utakuwa na bunge dogo la muungano, na baadaye pia utakuwa na bunge kwa idadi itakayoamuliwa la Tanganyika ambalo halitaingiza wabunge kutoka Zanzibar. Kwa hivyo hatuzungumzii kuongezeka kwa gharama kama ambavyo inachorwa picha hiyo na Chama cha Mapinduzi. Utakuta labda kama tunazungumzia gharama ni kuhudumia watu wengine wawili au watatu wa ziada katika serikali hii. Lakini kimsingi tunachokifanya katika serikali tatu ni kuichukua serikali ya muungano tukaitenganisha katika mamlaka zake mbili, mamlaka inayosimamia mambo ya muungano na mamlaka ambayo inasimamia mambo sio muungano kwa Tanganyika, ambayo sasa hivi tayari yapo pale, yasimamiwe na Tanganyika. Kwa hivyo hauundi kitu kipya. Watumishi wa serikali watakuwa ni wale wale, watabainishwa tu wepi wanatumikia wizara za muungano na wepi wanatumikia wizara za Tanganyika. Kwa hivyo hatuzungumzii gharama kama ambavyo inasemwa, ni hoja ambazo zimetengenezwa makusudi za kupika ili kuwatisha wananchi waone kwamba swala la serikali tatu litakuwa ni mzigo kwao. Kumbe uhalisia ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inaliogopa hili kwa sababu muungano huu ni kitu walichokianzisha wao kwa maslahi yao kulindana na nafasi zao na hofu yao. Unapobadilisha mfumo huu, maana yake Chama cha Mapinduzi udhibiti wake wa dola na mamlaka utakuwa unaondoka. Ndio hofu yao.
Okay, unadhani sasa kama swala la katiba mpya, mchakato wa katiba mpya utarejewa, ni mambo gani yazingatiwe ili yasitokee yale ambayo yaliweza kutokea 2014 ambapo wapinzani walisusia bunge la katiba mpya?
Nadhani tutajifunza. Kwanza, moja ni kwamba kwa nini ilipelekea wabunge au wajumbe wa bunge maalum la katiba waliotokana na umoja wa katiba wananchi UKAWA walisusia bunge lile, kwamba wajumbe kutoka Chama cha Mapinduzi walikuwa wana rasimu yao wakijaribu kuileta kwa mlango wa nyuma ili kuiondosha rasimu ya Jaji Warioba. Kwa hiyo nadhani la kufanyika mara hii tunaporejea, Kwanza ni kuheshimu maoni ya wananchi. Huwezi ukaunda tume ukaiambia ikachukue maoni ya wananchi, halafu baada ya kukusanya maoni hayo kwa gharama kubwa sana ukarudi alafu ukatengeneza rasimu yako ya pembeni ukataka kuyapindua maoni ya wananchi. Kwa hiyo nadhani njia pekee ya kukwepa kutokea kitu kama kile, kwanza ni kuheshimu maoni ya wananchi. Lakini la pili ambalo lilikosekana katika bunge lile la katiba ilikuwa ni kutokuwepo na jukwaa la majadiliano baina ya pande mbili. Ilikuwa bunge lenyewe la katiba ndio pale pekee ambapo tulikuwa tunakutana, na kwa sababu tayari imeshaingia sumu ya kuondosha rasimu ya wananchi na kuleta rasimu ya CCM ndani, ikawa hali sio nzuri mle ndani. Lakini nadhani tunapokwenda tunapaswa kuunda vyombo ambavyo itakuwa ni majukwaa ya mazungumzo baina ya pande mbili. Tukifika hapo, tukiweza kujenga mwafaka wa kitaifa huku nje kabla, ni rahisi kuichukua kazi ile na kwenda kuifanya kuwa rasmi ndani ya bunge la katiba. Huo kwa mtazamo wangu mimi ndio unapaswa kuwa msingi wenyewe, na bila shaka tunaweza kufikia hayo ikiwa sote tutaongozwa na maslahi ya taifa badala ya kuzingatia maslahi ya vyama vyetu vya siasa katika swala hili la kuandika katiba mpya.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.